Neema hii ya madhabahu yetu. Tumekuwa na masomo mazuri sana ambayo tulikuwa tukiendelea nayo. Tulimwona Mungu katika kipindi cha neema na masomo yalienda kineema neema. Haleluya. Na Alhamisi tukajifunza juu ya unyenyekevu. Mgeuke jirani mwambie unyenyekevu. Afu mwambie uko hapa kwa sababu ya unyenyekevu. Haleluya. Hakuna kitu chochote unaweza kufanikiwa au kupata zile baraka za madhabahu au kupokea neno kutoka kwa Bwana au mtumishi kukugusa kama hujaandaa moyo wako katika roho ya unyenyekevu. Kwa hiyo unyenyekevu ni lango kubwa sana ambalo litakusaidia wewe kuonesha heshima mbele za Mungu. Haleluya. Tunapokuja mbele za Mungu tunaamini kwamba mfalme yuko hapa. Mahali penye mfalme hakuna kuongea. Mahali kuna mfalme simu haiwezi kulia. Mahali kuna mfalme hakuna kutoka toka wala kuzunguka zunguka, maana mfalme yuko hapa. Huyo ndio mtu ambaye ni mnyenyekevu mbele za Bwana. Haleluya. Hivi unajua kwamba hata kama una sukari ya kwenda kukojoa mara kwa mara, ukijua hili neno na ukishakanyaga hii madhabahu, ukikalia hicho kiti, ile hali ya kwenda kwenda nje inaisha. Haleluya. Nataka tumuone Mungu katika unyenyekevu. Tutengeneze hali yetu ya ndani tukijua ya kwamba tunaye Mungu ambaye hataki kigeugeu, hataki mazoea. Haleluya. Mungu wetu hataki mazoea. Kwa hiyo tunapokuja mbele zake tunakuja kana kwamba hatuna mazoea. Yaani hujawahi kumsikia, ndio kwanza leo unahitaji neno kutoka kwake. Hata kama jana ulisikia neno, hata kama juzi ulikuwa kwenye semina, lakini kila unapokuja mahali Mungu anapodhihirishwa, lazima wewe uwe hauna kitu, upungue, alafu yeye ainuliwe. Haleluya. Unyenyekevu. Unyenyekevu hautakusababisha wewe ushuke hali yako ya kiroho. Unyenyekevu haizuii wewe kuwa na cheo chako. Haleluya. Unyenyekevu hata kama una hela za kutosha benki, una uwezo wa kila kitu, nje umepaki magari ya kifahari na majumba ya kueleweka, lakini mnyenyekevu huwa haoni uthamani wa vile alivyonavyo. Ndani yake kuna roho ya kushuka. Haleluya. Unyenyekevu. Unyenyekevu unaleta hali ya kujaliana sisi kwa sisi. Tukiwa na wanyenyekevu, nitamjali Jasta, nitamjali Margaret, nitaona tofauti mbalimbali, kwa sababu ile roho ya unyenyekevu huwa inafungua macho ya kiroho, unaona uhitaji. Haleluya. Haleluya. Unyenyekevu. Leo kuna watu waliokaa wamepewa nafasi za mbele, wamepewa nafasi ya vyeo mbalimbali, lakini kwa kukosa unyenyekevu kiburi kikainuka. Haleluya. Maana ya kinyume cha unyenyekevu ni nini? Kinyume cha unyenyekevu ni nini? Kiburi. Haleluya. Kiburi. Mtu mwenye kiburi huwa anasema mimi hapa ndio kila kitu. I'm the boss, I'm the owner. Yaani bila mimi hamna chochote kinaweza kufanyika. Hicho ni kiburi. Sasa niambie, ukiwa na kiburi mbele za Bwana, kuna neno utasikia wewe? Si kila unachokifanya ni wewe. Haleluya. Haleluya. Lakini mtu mnyenyekevu, yeye saa zote anasema ni Yesu, ni Yesu.
Yesu. Hachukui mamlaka yeye, hachukui utukufu yeye, saa zote ameshuka. Niko hapa nikaanza mimi, najua ndio bishop wenu, yaani mimi, yaani bila mimi baba hakai. Haleluya! Kuna kanisa lazima tujue kuwa wanyenyekevu, kushuka, kujua uthamani wako si wewe, pumzi unaovuta si yako, uwezo na mamlaka ya kuja hapa si wewe. Haleluya! Hilo gari unaloendesha, yupo aliyekupa hiyo nguvu, akiondoa hiyo mikono ungeendeshea nini? Haleluya! Unyenyekevu. Kuna jamaa mmoja hapa kanisani alikuja, ni mgeni, akakaa. Ni mgeni, ni mtumishi wa Mungu, amekaribishwa, karibu mbele mtumishi wa Mungu. Akaja, mfano akakaa hapa hapa, anapenda kukaa labda Kasembo. Haleluya, tume Kasembo. Alafu yule mtumishi ambaye amezoea kukaa hapa akamkuta mgeni amekaa hapa, akamwambia hii huwa ni nafasi yangu, kwa hiyo nipishe kwenye nafasi yangu. Mnanielewa? Nipishe, maana hii ndio nafasi yangu. Mimi ndio huwa nasoma Biblia, mimi ndio huwa mwimbaji mwenyewe, mimi ndio mpiga gitaa pekee, hakuna mpiga gitaa mwingine kama mimi. Mimi ndio mpiga kinanda, bila mimi kazi ya Mungu pale pale haiendi. Kiburi kinalinua majivuno ndani. Mimi ndo nakaaga hapa, mgeni, mtumishi wa Mungu. Hiyo roho ya kiburi, niambie huyu mtumishi, kesho Mungu atamwamini kumpa kanisa? Si ataumiza wengine? Haleluya! Bila mimi mambo hayaendi. Mimi ndo huwa nasoma. Ubarikiwe kipenzi. Haleluya. Sasa niambie, hata yule mtumishi, sisi watumishi, huwezi jua yule mtumishi kuna siku akakualika. Akakualika kweli, kwa hekima hiyo ulionayo nzuri namna hiyo ya kunitoa kwenye kiti eti kwa sababu mimi, bila mimi hapo ukai. Ni ngumu. Haleluya. Unyenyekevu. Natamani kanisa letu tuwe na unyenyekevu. Haleluya. Rebeka kakaa pale, ndio kiti chake. Akimkuta mgeni atamuinua kwamba toka hapa kwa sababu ni kiti changu. Tunafundishwa na nani? Mwambie Bwana, nipe unyenyekevu. Unyenyekevu utakuongeza value yako. Utajishangaa katika watu wanaotajwa tajwa na wewe humo. Roho ya unyenyekevu. Hebu tazama jinsi ambavyo mtu baba yetu anaposema, Mama Veda, we ni rafiki yangu sana. Sasa Mama Veda angelizoea hilo jina, akainua mabega yake kwamba mimi baba ananiamini kuliko chochote. Kwa hiyo hamna yeyote anayeweza kuongea hapa, ni mimi tu. Hata nikipelekea taarifa yote, hakuna yeyote anaweza kuinuka. Ipo hiyo, tutafika. Unyenyekevu. Haleluya. Nisomee Wafilipi 2 sura ya 2. Tuanze
Wafilipi sura ya 2 mstari wake wa 2.
na mstari wa 2. Unyenyekevu.
Ijalizeni furaha yangu
Ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia hii.
ili muwe na nia moja moja.
Haleluya.
Yes.
Bila kuijalisha furaha ya Kristo Yesu, hatuwezi kuwa na nia moja. Kanisa litagawanyika. Hawa ni wa mama, hawa ni wa baba, hawa ni wa mchungaji kiongozi, hawa ni wa praise team, hawa ni wa baba, hawa ni wa mama, Ehe.
Wenye mapenzi mamoja.
Wenye mapenzi mamoja. Hivi unajua kuna nguvu ya mapenzi, na tulifundishwa hapa na mtumishi mmoja Lazaro.
Amina kabisa.
Haleluya.
Amen.
Mapenzi, mapenzi yana nguvu kuliko kifo.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Mapenzi, mapenzi yakifika wakati wa mtu kuolewa ni ngumu kuzuia.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Mimi nilijikuta nimeenda Mwanza bila kujielewa. Mapenzi. Ukishakubali ndani, nimeshamkubali Joakim, ni ngumu mtu kukubadilisha.
Yeah. Kabisa.
Watalala mpaka asubuhi, watasema huyu jamaa ni mbaya, huyu jamaa hafai, huyu ni jambazi. Wewe uone umeshapigwa upofu na mapenzi. Kwa hiyo kanisa likiwa na mapenzi, lazima tumuone Mungu. Tukiwa na mapenzi, tutapendana sisi kwa sisi, ndio?
Amina. Amina sana.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mmoja atakayejiinua kwamba mimi peke yangu, kitu chako kitakuwa cha wote.
Amina kabisa.
Haleluya. Kwa sababu ya mapenzi.
Amen.
Ijazizeni furaha ya Bwana.
Yes.
Furaha ya Bwana ikiwepo, mapenzi yake yatashuka. Ndio maana akasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Mapenzi ya Mungu yakishuka kwako na kuambia furaha ya Bwana itajaa ndani yako, saa zote utakuwa unamisi. Haleluya.
Amen.
Unamisi neno, unamisi uwepo wake, unamisi kusoma neno, unamisi. Haleluya. Kwa nini? Mapenzi yameingia.
Amina kabisa.
Ehe.
Asema wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Mkinia mamoja.
Amina kubwa.
Kumbe furaha ya Bwana inasababisha nimuone Magreti ni wa muhimu kwangu. Haleluya.
Amen.
Mwenye furaha ya Bwana saa zote huwa anaona yeye cheo chake si kitu. Haleluya.
Amen.
Nikimwangalia Karimu, siangalie kama Karimu, naona mapenzi ya Mungu ndani ya Karimu. Naona Mungu anataka kumfikisha wapi Karimu. Naona Mungu amemleta Karimu kwenye hii madhabahu. Kwa nini? Ni kwa kusudi. Kwa sababu ya nini?
Amen.
Mapenzi.
Amina kubwa sana.
Haleluya.
Anasema muwe na roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana.
Msitende neno lolote kwa kushindana. Huyo ameelewa mapenzi. Haleluya.
Amen.
Tulikumisi. Amen.
Amen.
Anasemaje?
Msitende neno lolote kwa kushindana
Msitende neno lolote kwa kushindana, kwamba mimi siwezi kumsikiliza mchungaji kiongozi.
wala kwa wivu.
Kwa nini? Kwa sababu yuko chini yangu. Kuna kanisa litakuwepo hapo. Tumeshalimaliza kanisa na tumelibomoa.
Yes.
Iweni na nia moja, tusiwe na mashindano. Margaret akisimama, yani mimi ndo nafundisha Sunday school vizuri, mwingine hapana. Siku ya zamu yake anawahi, siku ya mwingine haji. Kuna kujifunza hapo, na tunajifunza siku kwa siku. Haleluya.
Amen.
Mimi mwenyewe niko hapa nasubiri neno kutoka kwa Baba, naandika, nafuatilia, najifunza, natamani kufika renki yake.
Amen. Amina.
Haleluya. Ili nifike renki yake, lazima nijue namna ya kunyenyekea kwenye mafuta yake.
Amina.
Bila kunyenyekea kwenye yale mafuta, hautaona furaha ya Bwana, kwa sababu kila ukimwona utaona kero kwake. Leo hii nikimwangalia Joakim kama mume, mafuta yake hayatanisaidia, yatanibomoa. Lakini nikimwangalia Joakim kama baba yangu wa kiroho, nitapokea kila anachonifundisha, kila anachonielekeza.
Yeah.
Akisema pita hapa, nikapita hapo, nitamuona Mungu.
Amina.
Tuwe na nia moja kama Kristo alivyo na nia moja na sisi.
Maelekezo yake. Haleluya! Kwa hiyo tunahitaji tuwe na nia moja, tushikane, tupendane, tubebeane, tujaliane.
Amen.
Haleluya, ili tumuone Mungu, maana Mungu ni pendo.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Upendo wake kwetu ni wa muhimu sana. Haleluya.
Amen.
Lazima nimuone kwanza yeye, afu mimi baadaye.
Thank you, Jesus.
Kabla sijavaa mimi, nihakikishe baba yangu wa kiroho amevaa. Haleluya.
Amen.
Maana kona ikikaa hivi, ni nani amekaa hivi? Si ni mimi? Haleluya. Upendo katika unyenyekevu ni wa muhimu sana. Hata ndoa ikikosa unyenyekevu, hiyo ndoa itabomoka, haiwezi kusimama. Haleluya.
Amen.
Unyenyekevu, mwanamke mnyenyekevu, sauti yake inasikika kwa mumewe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata ukiongea kibaya atakutengeneza, kwa sababu anaona unyenyekevu wako, kwa sababu akikwambia chochote utamsikiliza. Kwa nini? Kwa sababu ya unyenyekevu.
Amen.
Zamani nilikuwa sio mnyenyekevu, kwa sababu labda baba alikuwa anasema labda ni kabila lenu hilo, hamjui kunyenyekea. Uzuri alijua tu hiyo moja, kwa sababu yeye si nabii.
Amen.
Akaona huyu nisipoendana naye mbele tutaharibu. Kwa hiyo akanichukua kwa upole.
Hallelujah.
Sijui kuomba msamaha mimi, sikuona. Haleluya!
Amen.
Yaani roho ya msamaha ilikuwa mbali sana na mimi, lakini kadri alivyokuwa akiniambia nikaanza kujua kumbe nikisema samahani mambo yanaishaga ghafla bila chochote. Haleluya! Kwa hiyo nikaanza kujua namna ya kuwa mnyenyekevu kwake.
Amen.
Leo naweza kutamka chochote kwake nikafanikisha.
Amen.
Kwa nini? Sauti ya unyenyekevu. Nikisema baba, nimeona jambo fulani, hebu fanya mara moja, anatii. Haleluya!
Amen.
Unyenyekevu una nguvu ya ushawishi.
Amen.
Hata mtu awe mgumu kiasi gani, ukiwa mnyenyekevu kwake utawini windo lake. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Lote kwa kushindana
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu.
wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu.
Maana ya majivuno ni kwamba kanisa zima hakuna anayevaa kama mimi. Tayari umeinua kiburi ndani yako. Mungu lazima kushushe.
Amen.
Wewe utajiona uko pale pale, utahubiri na kurukaruka, lakini ndani yako Mungu ameshaua ile roho ya kiburi. Ikichukua nafasi, hata Mungu utaacha kumheshimu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo namwomba Mungu sana, kanisa letu tuwe wanyenyekevu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ehe.
Anasema kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko yeye nafsi yake.
Hivi unaweza? Unaweza? Kila mtu amuheshimu mwenzie na kumwona bora kuliko yeye.
Amen. Kabisa.
Tutamwona Mungu kwenye safu yetu hii.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Hatutalia tunahitaji kapeti tukapigana, tukaingizana vidole kwenye mifuko yetu. Hatutalia eti leo kapu tu lile la sadaka, kabati lile, madhabahu yetu ya kutoa sadaka bado moja, tunaingiana kwenye mifuko, tupigiane simu. Si kitu tu cha mtu mmoja tu ambacho anajua faida yake, kwamba ninapotoa nitarajie madirisha ya mbinguni yatafunguka kwa ajili yangu na utele utaingia kwenye maisha yangu.
Yes. Amina kabisa. Yes.
Duka langu hakuna atakayefunga TRA wala yoyote. Nikimkumbusha tu Bwana twa Bwana, kumbuka tumepewa funguo za mamlaka. Wewe una mamlaka gani mbinguni? Huna chochote mbele za Bwana. Hata maombi yako yako 50-50. Tutamwonaje Bwana? Haleluya.
Amen.
Unyenyekevu
Yes.
Tumsikie hapo ndio mjue unyenyekevu uko wapi. Unyenyekevu. Luka 18 ni 26 eh?
Yes. Luka 18
Yule mtoza mfarisayo na mtoza ushuru.
Mstari wake wa 26 anasema, nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? No.
Mfarisayo na mtoza ushuru. Kulikuwa na mtu mmoja Farisayo. Yesu alikuwa anawaeleza watu juu ya mfano, jinsi ambavyo watu wanapoweza kuja mbele zake wanatakiwa kuja kwa njia gani. Alikuwa anatuelekeza namna ya kuja mbele zake kwa njia ya utiifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa njia ya unyenyekevu, upole. Anasemaje?
Luka 18 mstari wake wa 10.
Ehe.
Watu wawili walipanda kwenda hekaluni
Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali.
kusali, mmoja Farisayo
Mmoja ni mfarisayo na wa pili ni mtoza ushuru.
na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama
Mfarisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma,
Mimi nafunga mara mbili kwa juma,
hutoa zaka katika mapato yangu yote.
natoa zaka katika mapato yangu yote. Weka koma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hapa Mungu anazungumza na wewe leo. Farisayo akaja kwenye madhabahu ya Mungu, akaanza kuzungumza na Mungu maneno ya sifa zake kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu, lakini mimi si kama Glory, mimi si kama Jennifer, mimi si kama Zera, mimi si kama Karimu. Haleluya.
Amen.
Huyo mtu, sikiliza kitu Mungu anasema.
Mstari wa 13.
Mstari wa 13.
Lakini yule mtoza ushuru
Lakini yule wa pili mtoza ushuru akasimama mbali, akaiogopa madhabahu, kwa sababu alitambua yeye ni nani.
alisimama mbali, Amen. Wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni,
Wala hakuthubutu kuinua macho yake mbinguni, maana alijua mbinguni ni kiti cha enzi cha Mungu Baba.
bali alijipiga
Akaogopa.
Bali alijipiga piga kifuani
Bali alijipiga kifuani akasema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi ni mwenye dhambi.
akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Alijitambua, akakubali kuacha enzi yake, akakubali kujielewa kwamba kweli mimi ni mwenye dhambi, tofauti na mtoza ushuru na ni Mfarisayo. Yeye akasema mimi nafunga mara mbili kwa juma. Yaani haoni kama ana dhambi, amejihesabia haki. Haleluya.
Amen.
Lakini huyu akasema mimi, Bwana unisamehe, mimi mwenye dhambi.
Yesu akasema,
Yesu akasema, nawaambia,
nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake
huyu mtoza ushuru ambaye mlimuona ana dhambi sana, anakamata watu, anadai mapato, anachukua na rushwa, lakini kwa sababu ya toba huyu ameshuka kwenda nyumbani kwake akiwa amehesabiwa haki kuliko yule.
amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye
Kwa maana kila anayejikweza, Biblia inasema atashushwa, na yeye ajishushaye atakwezwa.
atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa.
Haleluya, mshangilie Bwana.
Amina.
Usifikiri unyenyekevu wako Mungu hauoni. Mungu anaona. Ndio maana kuna Usiinue kiburi ndani yako. Mwamini Mungu anaweza kufanya. Nyenyekea, shuka mbele zake. Ukija hapa, bosi ni mmoja tu.
Amina.
Acha ubosi wako hapo nje ya geti. Haleluya. Ukiingia hapa, wewe uwe hauna kitu.
Amen.
Nilikuja uchi na nitarudi uchi. Kwa hiyo unakuja mbele za Bwana ningali uchi. Unaanza kuzungumza na Mungu. Sio unazungumza kwa ajili ya watu, kwa ajili ya nafsi yako. Haleluya.
Amen.
Utaanza kuona Mungu akianza kukutendea. Haleluya.
Amen.
Haijalishi unanyoshewa kidole. Daudi asingelikuwa mnyenyekevu, alishuka mpaka anamwambia Sauli, cheki gudulia lako hili hapa, leo ningelikuua, lakini siwezi kumuua masihi wa Bwana.
Amen.
Ifike wakati tutambue mafuta yaliyo juu yako.
Amen.
Haijalishi mwenye mafuta ana pesa kama zako. Haijalishi kiongozi wako ana nyumba kama ulionayo, lakini mafuta yanatakiwa kuheshimiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi aliweza kumuua Sauli. Haleluya. Sauli anamtafuta kumuua. Unyenyekevu ulio ndani ya Daudi ukaondoa roho ya uuaji, roho ya kujiinua, roho ya kujitambua kwamba mimi ni jemedari, mimi niliwahi kupakwa mafuta kwamba nitakuwa mfalme na hichi kiti ni cha kwangu. Akasahau kwa sababu alijua kwanza lazima huyo aondoke, nitakaa kwenye nafasi tu. Mnyenyekevu. Mungu akaangalia unyenyekevu wa Daudi. Ndio maana ilifika wakati Sauli anaitafuta roho ya Daudi, anampandia mpaka milimani. Daudi amejificha kwenye mapango. Daudi anafika hatua watu wake wa vita wanamwambia, adui yako Bwana amemleta mbele yako, sasa ni wakati wako wa kumuua. Lakini yeye anasema siwezi kuinua mkono wangu na kumzuru masihi wa Bwana.
Amen.
Mtu anaitaka kukuua. Haleluya.
Amen.
Unyenyekevu ukiwa ndani yako unaweza ukashinda vita vyako.
Amen.
Haijalishi huyo mtu amekujaje. Anaweza kawa alikuloga kabisa, akachota na mchanga, akakumuta na kiatu, akabeba na nguo yako ya ndani, haisaidii. Lakini ukiwa mnyenyekevu kwa Bwana, Mungu lazima atakutetea.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bila sababu Daudi anakata pindo ya vazi la Sauli. Sauli anaondoka amuoni Daudi. Kwa nini? Kwa sababu amefichwa kwenye mbawa za Bwana. Huyu hapa yani, lakini hamuoni. Haleluya.
Amen.
Wanaondoka, wakifika mbali, Daudi anasimama, anapiga kelele, anasema, mfalme uishi milele mfalme.
Thank you, Jesus.
Leo Bwana amekuleta kwangu kama mawindo, lakini Bwana wa herufi kubwa, Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, Mungu ninayemtumaini, aliyeweza kumuua Goliati kwa mikono yangu, huyo Mungu ndiye ambaye amekuleta leo kwangu.
Yeah. Ah.
Lakini kwa sababu wewe ni mfalme na ni mpakwa mafuta wa Bwana, siwezi kukuinua mkono wangu na kukuua.
Amen.
Akamwambia, tazama pindo ya vazi lako. Kuangalia, ha, limekatwa. Anamwonyesha, anamwambia, hii hapa ni vazi ambalo leo nilikuwa nakuua, lakini Bwana hajanipa hiyo nafasi kwa sababu wakati wangu haujafika.
Amen.
Wakati ukifika utakalia tu hicho kiti, hata kung'ang'ania.
Amen.
Wakati ukifika utamiliki ndoa, utamiliki biashara, utamiliki mashamba, utamiliki majumba, hautasweti.
Yeah. Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini acha kuhangaika kuwatesa watu wasio na hatia na wazuru watu wa Mungu ambao Bwana aliwaita.
Amina.
Mnawaua bila sababu, mnadhulumu haki zao, nyumba si yako, unasimama mahakamani
Amina kubwa.
Tufundishane kanisa unyenyekevu.
Amen.
Ulinishangaza tu kwa Sauli, kwa Daudi. Anamwambia gudulia hili hapa. Leo bwana wako umeshindwa kumlinda. Leo nilikuwa nimuue. Mpaka Sauli anasema ni nani huyu kama sauti ya mwanangu Daudi? Daudi anasema ndiyo, ni mimi mwanao. Haleluya.
Amen.
Ambaye unataka nafsi yangu, ambaye sina hatia mbele zako mfalme. Natamani kanisa, ukiwa na unyenyekevu hautaweza kufanya chochote kibaya kwa mtu mwingine.
Amina kabisa.
Upendo utaingia ndani yako, utaondoa makorokoro yote.
Thank you, Jesus. Amina kubwa.
Mwambie Bwana, nipe unyenyekevu, nipe moyo wa kushuka, nipe moyo wa kunyenyekea, nipe moyo wa adili, nisaidie, peke yangu siwezi.
Bwana nipe unyenyekevu, nipe moyo wa kushuka, moyo wa kunyenyekea, moyo wa adili. Ndiye peke yangu siwezi, nakuhitaji Bwana.
Ndio maana nakuhitaji. Tunde akasema peke yangu siwezi Bwana, usiponishika mkono nitazama, nitaangamia.
Ah.
Haleluya.
Amen.
Unyenyekevu ni wa muhimu sana mbele za Bwana. Mwambie Bwana nisaidie, maana unyenyekevu ni wa muhimu kwangu.
Bwana nisaidie.
Barikiwe. Haleluya. Mwambie Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Haleluya.
Amen.
Unyenyekevu. Haleluya.
Amen.
Iko neema leo.
Kabisa.
Baba yetu asingekuwa mnyenyekevu, leo tusingemwona Bwana.
Ah.
Naamini unyenyekevu wake wengine umetuvusha.
Amen.
Kuna mahali tulikuwa hatufai, hatuonekani, sisi hatuna lolote, lakini kupitia yeye leo tunao ushuhuda.
Kabisa.
Leo tunamwambia Bwana asante kwa sababu ya wema.
Amen.
Na ndio maana Yesu kitu cha pekee cha kwanza akasema kwenye Isaya 61, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu.
Amen.
Nyinyi ni wanyenyekevu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mnyenyekevu ni msikivu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni wakati wa kunyenyekea, ni muda wa mafundisho. Na ndio maana Bwana akasema ametutuma ili kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Habari njema ni kwa wanyenyekevu tu, sio wenye kiburi. Maana mwenye kiburi hawezi kusikia, anainua mabega yake, moyo wake unaanza kumshuhudia kwamba yeye ni top. Haleluya. Na kuwaona wengine hawafai. Sasa ni wakati mwingine tena, nyenyekea chini ya mkono uliohodari wa Mungu ili akukweze kwa wakati.
Amen.
Simama kwa miguu yako.